Mimi majina yangu ni Paul Laurent Eranga, ni mzazi wa Maria Paul Eranga. Nachukua fursa hii kwanza kushukuru uongozi wa sekondari ya Premier Girls kwa kuandaa tafrija hii ambayo sisi wazazi tumealikwa. Lakini la msingi ni kwamba shule ina utaratibu mzuri kwa upande wa taaluma, kwa sababu kwa kweli watoto wanasisitizwa kusoma kwa bidii, lakini wana walimu ambao wana moyo wa kufundisha. Kwa sababu hata watoto wanaporudi nyumbani wanatueleza kwa kweli tunafundishwa, sio kwamba hela tumepoteza bure. Na sisi kama wazazi tunafarijika kwamba shule imefanya kazi iliyokusudiwa. Lakini kwa upande mwingine, nini ni waase labda wanafunzi ambao wanatoka, ambao wanategemea kumaliza baada ya mitihani yao watakwenda nyumbani. Kwanza wazingatie malezi ambayo wameyapata kutoka kwenye shule hii, kwamba wasibweteke kwamba wakishamaliza sasa kwamba kazi kwamba imeisha. Kazi ya maisha ya baadaye bado yanaendelea, yani bado kazi inaendelea, kwa maana kwamba bado watatakiwa waangalie future yao inaishia wapi. Kwa wale ambao watafanya vizuri na kujiunga na vyuo, basi wazidi kusisitiza yale malezi ambayo walikuwa wamelelewa hapa Premier, kwa sababu mimi nafikiri kwamba ni malezi mazuri na yanapaswa kuigwa na shule nyingine. Lakini na wanafunzi ambao wako hapa ni vizuri wakaiga mfano wa wenzao ambao wanatarajia kumaliza, kwa sababu miaka miwili sio kitu rahisi. Hapa katikati kuna mitihani mingi, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo wenzao wamejitahidi, wamefikia lengo, kwa maana kwamba leo wamefanyiwa mahafali yao, lakini bado kuna mitihani. Kwa hiyo kwanza wasibweteke kwamba mitihani wamemaliza, bado ni lazima wakaze buti kwamba siku ya mwisho watoke na matokeo mazuri, kwa sababu sherehe ni kitu kingine, lakini matokeo mazuri ni kitu kingine. Mimi naishukuru shule kwanza kwa utaratibu wao mzuri, utaratibu mzuri wa kuondoka shuleni na kuingia shuleni, kwamba kuna kitu ambacho kimenyoshwa, kwa sababu kuna mashule mengine shule imepanga kufungua tarehe fulani, watu wanakaa wiki, wiki mbili hawajafika shuleni. Lakini kwa utaratibu wa shule hii ni kwamba kukwambia Jumamosi ni Jumamosi, wanafunzi lazima wafike. Lakini vile vile utaratibu wao wa malipo hauna usumbufu. Wanakwambia, wanakuletea control number, unalipa benki, biashara imeisha. Hakuna kusema oh, mtoto sio ataibiwa njiani, sio wapi wapi. Utaratibu hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mradi wewe wameshakupa control number, ni jukumu la mzazi fanya wewe unavyotakiwa kufanya.